السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Ahibati fillah, katika Jumaa yetu ya leo tupenda tuzungumzie kadhia ambayo kwamba imeshughulisha jamii zote za Kiislamu ulimwenguni, nao ni kadhia ya Al-Masjid Al-Aqsa. Kadhia iliyoletwa kutokamana na karari ama uamuzi aliochukua Trump kabla ya masiku kadhaa kusema Quds ni mji mkuu wa Israeli. Al-Masjid Al-Aqsa kwetu ni aqida. Al-Masjid Al-Aqsa kwetu kama Uislamu ama kama Waislamu ni jambo ambalo kwamba natakikana kila mmoja ajitolee kwa hali na mali kunusuru. Bali sio Al-Masjid Al-Aqsa peke yake, ni ardhi ya Quds yote, kwa sababu ni ardhi tukufu. Najiulize kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anampeleka mtume wake Mi'raji, kwa nini uruj ikapatikana kutoka Al-Masjid Al-Aqsa? Kwa nini mtume kupaishwa kupelekwa juu kulianza Al-Masjid Al-Aqsa? Kwa nini asipelekwe kuanzia Makka ama Madina? Kwa sababu Aqsa ndio bawabatu samawat, ndio mlango wa mbingu. Kwa sababu Aqsa ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha kuwa ndio njia ya kuenda kupanda juu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake alipokuwa anakwenda kuifungua Al-Quds, Anataja al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, anasema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab baada ya kupokea funguo za Quds kutoka kwa makasisi waliokuwa ndo wameshikilia wakati ule, taban baada ya kuwa ametangulia Abu Ubaida na masahaba wengine kwenda kufanya fathi, walisilimu watu 50,000 katika mji wa Quds. Anataja al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Kwa hivyo ardhi ya Quds na kadhia yake si kadhia inahusu Mafalestina wala kadhia inahusu Waarabu, bali ni kadhia inahusu Waislamu. Tarehe 2 Novemba mwaka 1917, Balfour katika viongozi walioongoza Uingereza aliwakabidhi Mayahudi ardhi ya Falastini. Wakaenda Mayahudi 25,000. Idadi ilikuwa ni ndogo sana. Wama ashbaha al-laila bilbariha. Baada ya kupita miaka 100, ilikuwa 1917, sasa imefika 2017, anakuja Trump ataka kuwakabidhi Quds kuwa ndio asima ama mji mkuu. Ma ashbaha al-laila bilbariha, karari zinafanana na maamuzi yanafanana. Jambo la kwanza, ardhi ya Palestine sio miliki au sio milki ya Mwingereza hata mpe Myahudi. Nani wewe umemiliki kutoka kwa babako mpaka umkabidhi unayemtaka? Na vile vile maneno haya kama tunavyoelekeza kwa yule aliyotoa maamuzi yake miaka 100 iliyopita, tuelekeza vile vile kwa Trump. Si milki yako, hujarithi kutoka kwa babako, wala si jasho lako Quds mpaka uje useme ni mji mkuu wa Israeli. Kwanza kuna kitu chaitwa Israeli mpaka kiwe na mji mkuu, si mpaka iwepo hiyo dola. Hatujatambua kamwe kuwa kuna dola inaitwa Israeli, mpaka iweko hiyo dola ndio ipatiwe mji mkuu. Lakini angalia namna watu wanavyotaka kutushughulisha na kuchezea akili zetu, watutoe katika kadhia ya kuwa hatukubali kuna dola yenye kuitwa Israeli, tupelekwe katika kujadili mji mkuu ni upi, ni Quds, Jerusalem, ama itakuwa ni Tel Aviv. Ili ukishafika katika kujadili mji mkuu ni upi, ni tayari ushakubali iko daula. Unatolewa katika hatua ya kwanza bila wewe mwenyewe kujijua, unakubali mzima mzima kuwa daula iko kweli ambayo kwamba inajulikana kama Israeli. Kwa hivyo ni maamuzi ambayo kwamba hayakubaliki kabisa. Kwa ufupi tunaweza kusema ni i'ta'u man la yamlik liman la yastahiq, ni kutoa yule ambaye kwamba hamiliki kumpa asiyestahiki. Wewe kwanza humiliki, utatoaje kitu ambacho kwamba hukimiliki? Na yule unayempa atakana awe anastahiki kupewa, hastahiki yule kupewa, utampa vipi? Shaab ya Yahud, hakuna shaab mbovu ama watu waovu katika ulimwengu kama Mayahudi, na hawakusalimika mitumi kutoka na wao. Tutasalimika sisi? Mitumi hawakusalimika kutoka na wao, waliwaua mitumi wao, na kama ilivyokuja katika sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kanat banu israila tasusuhum anbiyauhum kullama halaka nabii khalafahu nabii wala nabiyya ba'di. Asema walikuwa banu Israil tasusuhum anbiyauhum, tumesema tasusuhum minasasa au minasiyasa, sasa yasusu siyasatan, walikuwa wakiwalea manabii wao, manabii wao wakiwalea wale banu Israil. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabii, kila akiangamia akifariki mtume analetwa mwingine, wanaua analetwa mwingine. Walikuwa wakiwachinja wakiwaua ua mitume wao. Sasa ikiwa mitumi wao hawakusalimika kutokana na wao, tutasalimika sisi? Daraja ya kufru walofika mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaokoa kutokamana na halak, yuwaokoa kutokamana na maangamivu na kutokamana na Firauni. Wanavuka bahari, wakivuka upande wa pili tu, hakujapita muda, wanaona watu wanaabudu masanamu, wanamwambia Sayyiduna Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, hebu tutengezee na sisi Mola Mungu kama vile hawa na Mungu. Yani wataka kutengezewa sanamu. Nyinyi hamutii akili, mwatoka kunusuriwa sasa hivi.
Mungekuwa mumemalizwa malizwa na Firauni na jeshi lake. Mwenyezi Mungu atoka kuokoa sasa hivi. Mmoja mwataka sanamu, mshamsahau Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio shaabu ya Israeli, shaabu ambayo kwamba ni wenye inad, shaabu ambayo kwamba hawana ahadi, shaabu ambayo kwamba ni wenye kueneza fitna na unayoyaona yote katika ulimwengu, vita, fujo, balaa, yote ni asili yao, ingawa ni kwa kichini chini ama kwa chini chini. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, Quds kwetu ni aqida, Quds kwetu ni haki, na yatoke maamuzi yote yatakayotoka, bali wacha kupelekwa ubalozi wa Amerika Quds, kila nchi ipeleke ubalozi wake Quds, hatutoitambua kuwa ni mji mkuu wa Israeli, bali hatutambui kamwe, kama tulivyosema kuwa kuna kitu kinaitwa Israeli. Quds itabakia ni muslima, Quds itabakia ni haki ya Waislamu mpaka mwisho wa dunia. Lakini kitu kimoja ambacho kwamba tutatakikana tukifahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ashayazungumzia kitambo kuwa yatatokea. Katika Surat Bani Israil ama Surat Al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqadaina ila bani Israila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna 'uluwan kabira fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakumul karra وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaizungumzia hii kadhia. Haya yote yanayojiri katika ardhi ya Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashayazungumzia. Si haiko mikononi mwetu sasa. Ba'athna alaikum ibadan lana, tutawatumia waja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewategemeza wale waja kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa ni abidullah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hatuwezi kuikomboa Quds, hatuwezi kupata nusra mpaka tutakapokuwa ni ibadan lillah, mpaka tutakapokuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiwa ni abidu darahim, tukibaki ni waja na watumwa wa dirhamu na pesa, tukibaki ni abidu dunia, watumwa wa dunia, tukibaki ni abidu shahawat, watumwa wa matamanio, basi hakuna hata siku moja Quds itarudi katika mikono yetu. Ili irudi lazima kupatikana sifa ya nini? Ibadan lana, waja wetu. Na namuona Sayyidina Umar ibn al-Khattab anakwenda kupokea funguo. Sayyidina Abu Ubaida anamuona Sayyidina Umar kanzu yake ina virakaraka, yani kanzu ama nguo aliyokuwa nayo sio mpya, si nzuri, na munasaba ni mkubwa. Amwambia, ungetujulisha Amir al-Mu'minin tukakuandalia nguo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab amwambia, wallahi lau si wewe Abu Ubaida ningekuchapa fimbo, ningekuchapa bakora mimi. Amwambia, nahnu ummatun a'azzana Allahu bil-Islam walau ibtaghaina al-izzata fi ghairihi adhallana Allah. Sema sisi ni umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa izza kwa ajili ya Uislamu, tumekuwa ni watukufu kwa kupitia Uislamu, na tukitafuta utukufu katika chengine, sawa ni mavazi ama chochote chengine, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, atateremsha chini. Na kweli tulipotafuta izza mbali na Mwenyezi Mungu na Uislamu, tukatafuta izza katika dunia, tukatafuta izza katika mali, tukatafuta izza katika takathur, alhaqum takathur, tukawa ni adhilla, tukawa ni mkia katika umma. Sisi ndo tuko nyuma kabisa katika umma wengine wote katika huu ulimwengu. Walau ibtaghaina al-izzata adhallana Allah. Angalia namna walivyokuwa ni ibadun lillah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajali nguo imekatika katika si muhimu, kwa sababu madhhar si muhimu kwake, kwake yeye ndani ndo kwahitajika kutengezwe vizuri.
Na ndivyo walivyokuwa ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, huyo unayemsikia ambaye kwamba anatajika kila sehemu katika ulimwengu, alikuwa akisema alayya thiyabun law yuba'u jami'uha bifilsin lakana alfilsu minhunna akthara. Asema nina nguo lau zote zitakusanywa zikauzwa kwa fils, pesa ndogo kabisa, kama kusema shilingi katika zama zetu, zichukuliwe nguo zote zile ziuzwe kwa shilingi moja. Asema lakana alfilsu minhunna akthara, ila shilingi ingekuwa ni nyingi, hazistahiki nguo ambazo kwamba zina viraka, nguo chafu, nguo mbovu. Lakini Uislamu hauangalii madhhar, wala haimaanishi kuwa ni haramu kuvaa nguo nzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lakini mtu hauhukumiwi katika Uislamu, wala sio mizani ya kumhukumu mtu kumwangalia nini alichokivaa, ni nguo mpya ama si mpya, ni nzuri ama si nzuri. La, naangaliwa ndani yako. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Anapopatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni humu ndani katika nyoyo. Kwa hivyo waloweza kuikomboa Quds wakati ule, ulahuma aliwataja Mwenyezi Mungu walikuwa ni mfano wa nani? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa ni mfano wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Wamekaa safari moja Sayyiduna Umar na baadhi ya masahaba, kila mmoja anatamani kile anachokitamani, anataja anachokitamani. Ilipofika wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema, mimi natamani hapa tulipokaa katika hichi chumba, lau tungepata mfano wa Abu Ubaida wakajaza hichi chumba. Alikuwa ni mtu sampuli gani? Ndo akaweza kuikomboa Almasjidul Aqsa ibadan lana. Kwa hivyo na sisi tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni ibadun lillah, tukawa ni abidun lillah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa hatushughulishwi na dunia wala chochote chengine, itarudi Kudsi katika mikono yetu. Na hii ndio nahji ambayo kwamba inafuatwa daima, na ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile. Nusra haipatikani kwa wingi wa idadi. Leo tuko wingi, Waislamu tuko wangapi ulimwenguni? Idadi nyingi kubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja awaambia masahaba zake, tatadaa alaikumul umamu kama tadaa al-akalatu ila kas'atiha. Asema umam watakuja kuwazunguka kama vile inavyozungukwa nini? Ushaona sahani ya chakula inavyozungukwa na watu. Basi wa umma, kila sampuli ya shabi itakuwa inakuja kuwazunguka nyinyi Waislamu. Masahaba wakashangaa, qalu, wakasema, au min qillatin yawma idhin ya Rasulullah, tutakuwa ni wachache, tutakuwa ni kidogo, idadi yetu itakuwa ndogo. Mtume akamwambia la, walakinnakum kathir au bal antum kathir, mtakuwa ni wengi, lakini walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, tutakuwa kama povu, hatuna maana yoyote. Idadi kubwa lakini haina maana yoyote wala haina athari yoyote. Myahudi afanya anachokifanya kimya, hakuna yoyote hata mmoja katika viongozi ambaye kwamba anaweza kutoa tasrihat, akatoa karari ama maneno ambayo kwamba yatamuogopesha awache kufanya anayoyafanya. Kila siku avunja majumba ya watu akijenga majumba yake, kila siku anaua, anapiga mabomu, kila sampuli ya ugaidi anaofanya, lakini watu wako kimya. Ghuthaun ka ghuthai sail. Mwaka 1969 waziri mkuu wa Israeli Golda Meir, ulipokuwa Almasjid Al-Aqsa umechomwa, kumewashwa moto, asema sikupata usingizi usiku mzima mimi, kwa sababu nilijua kutapatikana hujum, tutavamiwa kwa kila upande. Manake amezungukwa na nchi za Kiarabu. Asema nilijua tutavamiwa kwa kila upande, tutamalizwa malizwa. Lakini asema ilipoingia asubuhi na hakuna chochote kilichotokea, asema nikajua sasa tuweza kufanya chochote na hakuna atakayetuzuia. Yani mpaka mwisho Almasjidul Aqsa unachomwa, watu kimya. Mwisho wanaishia katika kukutana tu Arab League. Na kama wanavyosema wanakusanyika ama wameafikiana ili wasiafikiane. Kila siku vikao, mapesa yanatumika, lakini hakuna karari yoyote, maamuzi yoyote ambayo kwamba yanatoka ya kisawasawa ya kumzuia Myahudi kile anachokifanya. Kwa hivyo ghuthaun ka ghuthai sail, wale walikuwa ni wachache, nusra hawakuipata kwa sababu walikuwa ni wengi. La, nusra wameipata kwa sababu walikuwa ni ibadun lillah, Walikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu alipozungumzia vita vya Badr asema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mwenyezi Mungu aliwapa nusra katika Ghazwat Badr mkiwa na sifa gani? Ni wingi, mna silaha nyingi? La wallah, asema wa antum adhilla, na nyinyi ni madhalili, mumejiweka chini, mumejidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmekuwa ni ibadu lillah. Kwa hivyo nusra haipatikani mpaka tutakapokuwa madhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nusra haitopatikana mpaka tutakapokuwa ni ibadu lillah. Nusra haitopatikana mpaka tutakapotengeza mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wakati wa khilafa yake alimtuma Sayyiduna Khalid ibn al-Walid katika baadhi ya vita. Sayyiduna Khalid akaomba nyongeza katika idadi ya majeshi, akaomba madad. Alipoona jeshi la adui ni kubwa, akamtumia barua Sayyiduna Umar akamwambia tunataka watu 1000 ama majeshi yasiyopungua 1000. Barua ilipomfikia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alimwambia Al-Qaqa ibn Amr, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichukua barua akaiandika nyuma yake kwanza, nimekutumia mtu kwa watu 1000, akaikunja akampa Al-Qaqa ibn Amr akamwambia nenda kwa Khalid ibn al-Walid. Baadhi ya watu wakisikia kisa kama hichi wanaona Al-Qaqa ibn Amr pengine alikuwa ni mtu mwenye miguvu, mtu ambaye kwamba aweza kupambana na watu wengi, mwenye mwili mkubwa. Shekhe, hata ukawa na mwili gani huwezi kupambana na watu 1000. Wacha watu 1000, hata 100 usimame mbele yao. Namna utakavyokuwa shujaa na mwenye nguvu. Sayyidina Al-Qaqa ibn Amr, ukisoma tarehe yake, ukisoma katika vitabu vya sera na tarehe, Al-Qaqa ibn Amr alikuwa ni mtu mmoja mfupi sana na mwembamba, hata hana nguvu. Bali yasemekana lau atasimama mtu mrefu akapanua miguu anaweza kupita chini yake bila hata kuinama. Mtu mfupi hana nguvu. Lakini kwa nini Sayyidina Umar anasema rajulun bi alfi rajul? Kwa nini anamwambia Khalid na kutumia mtu kwa watu 1000? Siri iko wapi? Ili ujue siri si katika idadi wala si katika silaha. Anafika kule Sayyidina Khalid, kila akizunguka usiku katika mahema ya wanajeshi anaweza kupata wengine wamelala, wamekaa wanazungumza, lakini akifika katika khaima ambalo kwamba ndani yake yuko Al-Qaqa ibn Amr, anampata anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku amenyosha kidole anamlilia Mwenyezi Mungu, anamuomba nusra. Hata dakika moja hampati, amelala. Na fi'lan kukapatikana nusra, wakashinda. Basi Khalid ibn al-Walid akawa anasema la usbu'u al-Qaqa ahabbu ilayya min alfi jundi, asema kidole cha Al-Qaqa nakipenda kuliko majeshi 1000. Mwanzo alikuwa anataka majeshi 1000, sasa asema kidole tu cha Al-Qaqa kile kinachomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba. Ilipatikana nusra kwa kitu gani? Allujuu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile katika Ghazwat Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona jeshi la Makureshi ni watu 1000, akiangalia maswahaba zake ni 300 na kitu kidogo, anamuelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba ya Rab in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi ba'da al-yawm, ya Rabbi, ikiwa utakiangamiza hichi kikundi hutoabudiwa katika ardhi, ya Rabbi tunusuru. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwelekea Mola wake, analia, anamuomba, ndio kukapatikana nusra. Sisi kutoka matatizo haya yaanze, tushaiombea Quds mara ngapi? Jiulize, je, kila ukiswali waiombea Quds? Ama hatuna habari? Kwa sababu jambo limekuwa ni la kawaida. Kila leo kwatokea mambo mapya. Miezi miwili mitatu iliyopita mlango ulifungwa, watu wakazuiwa kuswali. Kabla ya hapo kulichomwa. Kila siku kwatokea mambo mapya mpaka tumezoea. Sasa moyo wetu haushtuki kwa lolote linalotokea katika Quds. Ibadan lana, waja wetu, hatuwezi kuikomboa Quds mpaka turudi kuwa ni ibadun lillah subhanahu wa ta'ala. Al-Ala ibn al-Hadrami katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa pande za Bahrain kwenda kufanya fath. Wakafika katika sehemu kuna bahari, hawezi kuvuka, hawana meli wala hawana majahazi. Anataja kisa hichi al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu.
Sayyidina Abu Huraira asema hatuna majahazi na lazima tuvuke bahari ndio tufike Bahrain. Asema Al-Ala ibn al-Hadrami alikaa usiku mzima anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofika asubuhi, asema alitupanga safu katika bahari, akawapanga line majeshi katika bahari Al-Ala ibn al-Hadrami, alafu akawaambia sammu waqtahimu, pigeni bismillah na muivamie bahari. Asema tulivuka bahari kwa miguu na kwato za wanyama, hakuna meli wala nini. Wakafika paka pande ya pili. Watu waliipanda bahari. Usiende kujaribu utazama, hujakuwa abdan lillah mpaka utakapokuwa na yakini walokuwa nayo maswahaba, mpaka utakapokuwa na tauhid walokuwa nayo maswahaba, mpaka utakapokuwa na imani walokuwa nayo maswahaba. Wacha bahari, hata kwenye anga utaruka. Vyote simfa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevisakhirisha. Kwani ndege ni bora kushinda wewe? Na mbona anapaa kwenye anga? Kwani meli ni bora kushinda wewe? Na mbona yatembea juu ya bahari? Lakini utakapokuwa ni ibada lillah, angalia Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu asema maajabu hayako hapo peke yake. Asema tumemaliza, tumefanya fathi kule, twataka kurudi, bado hatuna meli za kutuvusha. Asema alifanya vile vile Al-Ala ibn al-Hadrami, alitupanga safu akasema sammu waqtahimu, pigeni bismillah na muivamie bahari. Asema tukaenda kwa miguu na tukarudi kwa miguu, hakuna hata alotota wala aloroa maji katika sisi. Walikuwa ni ibada lillah, walikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, si waja wa hela wala si waja wa mali wala si waja wa dunia wala si waja wa shahawat. Uqba ibn Nafi' katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alifanya fathi pande za Afrika Magharibi. Uqba ibn Nafi' akifika Tunisia, ilikuwa ni ardhi inajulikana yenye wanyama waovu wabaya, hakupitiki. Basi alitoa jumla moja tu, akawaambia sisi ni maswahaba wa Mtume, tunataka kuvuka, ondokeni katika hii ardhi. Maulama wa tarikh na sera wasema kila mnyama alitoka pale na hawakurudi tena. Kila mmoja alimchukua mtoto wake akaondoka katika ile ardhi. Anapofika mja katika waja wa Mwenyezi Mungu akaweza kutoa amri kuielekeza kwa wanyama na wakaifuata na wakaifanyia kazi. Walikuwa ni watu sampuli gani hao? Minal mu'minina rijala. Ndio kisoma ile aya Mwenyezi Mungu akisema katika waumini kuna rijal, kuna mijana dume, sio wanaume. Kuna wanaume na kuna mijana dume. Pengine sisi wanaume hapa, lakini kupata jana dume si kitu cha kawaida. Minal mu'minina rijal, katika watu kuna mijana dume, ndo hawa mabwana ambao kwamba waliweza kuvuka bahari, ambao kwamba waliweza kuamrisha wanyama na wakawatii, ambao kwamba waliweza kuchukua sehemu ya watu 1000. Hawa ndo walikuwa ni rijal, walikuwa ni ibadun lillah. Kwa hivyo fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Ingia katika majumba na ni wa'd ambao kwamba utatimia tu. Mwenyezi Mungu asema thumma radadna lakumul karra, kisha tutawarudishia nyinyi. Wakati ule ilikuja katika mikono yetu, sasa imerudi kwao kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu katika maumbile. Ukijidhoofisha ama ukidhoofika kidogo, linatoka jambo kwako linakwenda kwa mwingine. Thumma radadna lakumul karra, Mwenyezi Mungu anawaambia Banu Israila, kisha tutawarudishia nyinyi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, pesa tutawapa na watoto pia tutawapa. Na kweli ukiangalia economy, nusu ya economy ya dunia iko kwa Maisraeli, bali zaidi ya hapo. Bali family moja tu, Rothschild family, inamiliki nusu ya economy ya dunia nzima. Nusu ya economy ya dunia nzima inamilikiwa na familia moja tu ya Kiyahudi. Ana wengine wamiliki kiasi gani? Waamdadnakum, waadi wa Mwenyezi Mungu, waamdadnakum bi amwalin wa banina, tutawapa mali na watoto. Waja'alnakum akthara nafira, na tutawafanya muwe na wafuasi wengi. Sio wao wawe wengi, Mayahudi si wengi, lakini watu ambao kwamba watawaunga mkono katika batili yao. Itakuja Amerika itawaunga mkono, itakuja nchi kadhaa zitawaunga mkono. Waja'alnakum akthara nafira, ukiangalia media inawaunga mkono wao kwa sababu channel nyingi kubwa kubwa ziko katika milki yao. Waja'alnakum akthara nafira, lakini Mwenyezi Mungu asema ina ahsantum ahsantum li anfusikum, Mkifanya mema mmefanya mema kwa nafsi zenu, mmezifanyia nafsi zenu. Wa in asatum, na mkifanya maovu, falaha, pia mmezifanyia nafsi zenu. Fa idha jaa wa'du al-akhirati, sasa ikija ahadi ya pili ya mwisho, Mwenyezi Mungu amesema la tufsidunna fil ardi marrataini, mara mbili. Kwa hivyo wa'du ulahuma ilipatikana kwa masahaba, kuna wa'du al-akhirati ambayo kwamba itakuja kupatikana baadaye. Fa idha jaa wa'du al-akhirati, pengine mtu atauliza, lakini Salahuddin al-Ayyubi si alikomboa Quds? Alikomboa Quds si kutoka katika mikono ya Mayahudi, ilikuwa katika mikono ya Manaswara. Kwa hivyo fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasuu wujuhakum waliyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marra, wataingia tena katika msikiti kama walivyoingia mwanzo, kutaingiwa tena. Kwa hivyo iko katika mikono yao sahihi, naam, lakini watakuja kupokonywa, tutarudi tena kuichukua. Lakini lini? Tujiulize. Ni pale tutakapokuwa mimi na wewe tuko tayari kwa ajili ya kuikomboa. Ni pale tutakapokuwa tumesifika kwa sifa nini? Ibadan lana. Fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasuu wujuhakum waliyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marra, asema waliyutabbiru ma alau tatbira, watakuja kuvunja vunja na kuharibu haribu vile walivyovijenga. Si sasa wajenga katika al-Masjid al-Aqsa, ndani ya Masjid al-Aqsa wajenga mambo yao, lakini Mwenyezi Mungu asema watakuja waumini watazivunja vunja zile ambazo kwamba wamezijenga. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashalizungumzia na tayari ashatupa sulh ama ashatupa solution, ashatupa mwelekeo ili tuwe ni watu ambao kwamba tutaweza kuikomboa Quds. Tuwe ni nani? Ni ibadun lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anachokitaka adui kwetu sisi ni kuisahau Quds. Kwa hivyo sisi tujibidiishe kadri tutakavyoweza katika khutba zetu, katika darasa zetu, katika mazungumzo yetu. Ikiwa watumia mitandao ya kijamii, basi katika hiyo WhatsApp yako, kama ni Facebook, weka PP yako, weka picha ya Quds ienee kila sehemu, ili wajue kuwa Quds iko katika nyoyo zetu hai, bado haijaondoka. Ndio ni moja katika njia ya kuinusuru. Vile vile katika njia ya kunusuru Quds ni kuiombea. Mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umuombee. Ikiwa huna uwezo wa kwenda kule kuinusuru, basi japo kwa kuinua mikono. Ikiwa milango mingine yote itafungika, mlango wa mbingu haufungiki, mlango wa dua. Mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, uombe nusra kwa Quds irudi katika mikono ya wale wanaostahiki. Na vile vile kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, nendeni mkaitembelee. Msitosheke kwenda kutembelea visiwa tu, kwenda kustarehe. Msitosheke kwenda kutembelea nchi za kimagharibi kwenda kutafuta fakhri. Nendeni mkaitembelee Quds. Nendeni pale, kuna ndugu zenu ambao kwamba ni makdisiyina, wale wanaoishi pale wa Falastini ambao kwamba ni murabitin, wanainusuru na kuitetea Quds. Wale nani atakayenunua kwao ikiwa hatukwenda mimi na wewe? Zile biashara zao zitakufa, mwisho watashindwa kuziendesha, zitawachwa na Myahudi zitamani. Kama maduka, kama ni mahoteli, yote yatachukuliwa na Myahudi. Atatoa thamani atakayo, namna itakavyokuwa ghali, ili aipate Myahudi. Kwa hivyo, ili na wale wapate riziki yao, ili kuwe na hayawia, kuwe na uhai katika ile sehemu, kupatikane idadi ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kwenda kila wakati, ili wale wa Mayahudi wajue kuwa msikiti una wenyewe. Twendeni tukautembelee. Kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo afanye bidii, afanye namna aende kuitembelea, na wala usighurike na fatwa zinazotolewa kuwa kwenda kuitembelea Quds ni haramu. Kuna kitu kama hicho. Nani alioharamisha? Kwa nini iwe ni haramu kwenda kuitembelea Quds? Ikiwa ni kwa sababu iko katika mikono ya Mwisraeli. Al-Imam Al-Izz ibn Abdussalam anayejulikana kama Sultanul Ulama alikwenda kuitembelea Quds ikiwa katika mikono ya Salibiyina Manasara. Ingekuwa haifai kwa sababu haiko kwenye mikono yetu kwenda kuitembelea, asingeenda Al-Izz ibn Abdussalam. Kwa hivyo tujitahidi, tuiendee, tuiombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuitaje kila wakati, turudi tutengeze na tusuluhishe hali zetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tupambike kama ibadun lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tutakapopata nusra na tufanye zara, tukuze mahaba ya Quds katika nyoyo za watoto wetu. Hakikisha yule mtoto kuanzia ni mdogo tayari ushamuingiza Quds katika moyo wake, awe mtoto yule ataipenda Quds zaidi anavyopenda timu ya mpira, Awe mtoto yule ataipenda Quds zaidi anavyopenda vitu hivi vingine vya kidunia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikomboe Quds, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.